Kushirikiana kati ya chuo cha Sokoine na chuo chetu cha Kolowa Technical Training Institute KOTETI kilichoko hapa Magamba katika dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki, ili kuona jinsi gani tunaweza kushirikiana katika mambo mbalimbali, hasa tafiti, lakini kutoa elimu na mambo mengi ambayo tunaweza kuona tunashirikianaje ili kuwaweza kuwafikia watu ambao tumekabidhiwa kuwatumikia, watu wanaozunguka chuo, dayosisi yetu, mkoa wa Tanga, watu waweze kuelimishwa jinsi ya kutumia rasilimali mbalimbali zilizopo, ardhi, misitu, kulima vizuri kilimo katika ngazi ya kisasa zaidi, ufugaji wa kisasa. Watu watajifunza hata kwa kozi ndogo ndogo, lakini kozi ndefu, jinsi ya kufuga kuku kitaalamu, jinsi ya kufuga mbuzi kitaalamu. Kuna mbuzi wa maziwa, mbuzi wa kisasa, kufuga ng'ombe kitaalamu, lakini kilimo cha mboga mboga ambacho kinaweza kuwapatia watu kipato, ili tupate kushauriwa vizuri, kupata maendeleo mazuri, tuone wenzetu ambao wamebobea na waliobobea katika swala zima la kilimo. Tumeona ni wenzetu wa Chuo Kikuu cha Sokoine, chuo pendwa kilichoanza mwaka 1984, kimefanya tafiti mbalimbali katika nchi hii, kufundisha na kuelimisha watu mbalimbali. Kwao waingize mkono ingalau kuja kutusaidia, kutuwezesha ingalau tushirikiane kufanya kazi nzuri. Tuna mashamba makubwa, tuna misitu mikubwa, tuna ekari karibu 334 pale Magamba, tuna ekari karibu 500 pale Irente, maeneo ambayo tunaweza kufanya kazi nzuri, kuelimisha watu wetu jinsi ya kutumia maeneo haya, ardhi hii ndogo iliyopo. Kwa hiyo tutakuwa ni kama shamba darasa pale kwenye chuo, itakuwa ni kama shamba darasa. Watakuja watu kutoka vijijini waje wajifunze kilimo kizuri pale, wakirudi katika maeneo yao waweze kufanya kazi nzuri zaidi, kutumia ardhi ndogo lakini kuzalisha kikubwa kupitia wenzetu wa chuo hiki ambacho tunakiamini sana cha Sokoine na uongozi uliopo ambao ni uongozi shupavu. Unaona wana wataalamu wengi, itatusaidia sana kuweza kusogea kuendelea. Kwa tunashukuru kwa ushirikiano huu na tunatakia baraka za Mungu katika kuendelea na ushirikiano wetu huu uzae matunda makubwa.
Kusaini agreement hivi, kuiandaa na kuisaini ni hatua, lakini hatua ya mwanzo na ndogo. Huwa kazi kubwa ni kwenye kuitekeleza. Sisi kama chuo, kwa umri wa chuo chetu, ziko document ambazo tumesaini makubaliano na taasisi nyingi, lakini zile ambazo ziko really active zinatekelezeka sio nyingi. Zinahitaji utashi, zinahitaji kujitoa, zinahitaji uamuzi wa makusudi, na vile vile inahitaji utashi wa kutenga rasilimali, kwa sababu tutekeleze tutahitaji rasilimali, fedha, watu na mambo mengine yatakayohitajika. Sisi kama chuo tunapenda tukupe uhakika, assurance kwamba sisi tuko tayari, na ndio maana tulivyokubaliana. Ukiangalia mambo ambayo tumekubaliana kufanya ni mengi, tumeweka huku general, lakini nadhani humu kuna sehemu ambapo tunasema tunahitaji timu za pande mbili kwa ajili ya kuangalia ule utekelezaji sasa, ili waweze kuainisha yapi tuanze nayo, tuyawekee muda, tuone rasilimali inayohitajika ili mradi hii document na huu muda tulioutumia na nini, kweli tuwe na cha kuonesha kwamba jamani, kuna kitu hapa kinafanyika.